Kwa muda mrefu sasa kumekuwa na malalamiko kutoka kwa wananchi juu ya uhalifu wa aina tofauti unaofanyika mitandaoni na unaohusisha wizi wa fedha kwenye akaunti zao, huku wengi wakionyesha wasiwasi wao kuendelea kuhifadhi fedha zao kwenye akaunti na mitandao ya simu kwa hofu fedha inaweza ikaibiwa wakati wowote.
Uhalifu umeongezeka kwenye visababishi vya umasikini kwa baadhi ya wananchi. Hii ndiyo ambayo imefanya wizara na mamlaka husika kuweka mguu sawa wa kutafuta mwarobaini wa kukomesha uhalifu huu ambao umekuwa ukiongezeka kwa kasi.
Walikuja wa jamaa wanapita wanaosajili line, akaniuliza kama naweza kuangalia report ya miamala yangu. Nikamwambia mimi naijua. Kabla hapo nilikuwa nishatoa simu kwenye line yangu nikamkabidhi, akaingia kwenye menu kupitia simu yake, kwenye menu kabisa unaona, akaingia kuna sehemu pale sasa unaingiza namba ya siri ili ile miamala uweze kutumia kwenye email nafikiri report. Kwa unaweka pale namba ya siri, kila kitu nakubali, ila kuna namna mimi nafikiri wanazidaka zile namba zako za siri. Ilikuwa saa nafikiri mida mchana saa 6 saa 7 hivi. Nimefika saa 9 nimeletewa muamala. Umetoa hela kiasi fulani kwenye namba yako. Basi na mimi simu kwa sababu mimi ninayo muda wote, nikajua tu nishapigwa.
Hatuwezi kuelewa kwamba wanapataje password zetu, kwa sababu pesa yoyote ambayo utatumiwa kwa muda huo sio ya kwako. Kuna sehemu unadai pesa, anakuambia nimekutumia pesa, lakini ukiangalia haipo.
Kadhia hii ndiyo inayowaleta pamoja wadau hawa ambao wametumia zaidi ya saa 7 kujadili nini kinaweza kufanyika kukomesha tatizo hilo.
Tumegundua kwamba vita hii ya uhalifu wa mtandao ni vita ambayo inakuwa kwa kasi kubwa sana. Tumeamua kuunda task force ya pamoja ambayo itashirikisha wajumbe kutoka taasisi mbalimbali za serikali, hususan wizara zetu mbili. Task force inaanza mara moja. Baada ya kikao hiki tumesema makatibu wakuu wa wizara hizi mbili wakae washirikishe na makatibu wakuu wa wizara zingine ambazo tumeona kwamba zinahusika na jambo hili.
Jitihada zinazofanywa na wadau hawa zinaweza zikakwama endapo wananchi hawatakuwa mstari wa mbele kushiriki katika vita hii.
Wizara inatoa wito kwa wananchi kuhakiki namba zao zilizosajiliwa kutumia NIDA zao. Wizara kupitia TCRA ilitoa namba ambayo ni *106# ambayo kila mwananchi anaweza akaingiza kwenye simu yake kugundua namba yake ya NIDA imetumiwa kusajili namba ngapi, ili kujua kama kuna namba ambazo zimesajiliwa kwa NIDA yake na hazitumii yeye bali zinatumika kwenye uhalifu wa kimtandao. Jambo la pili, wananchi tunaendelea kuwasisitiza kupokea maelekezo kutoka kwenye namba 100 tu. Wananchi wasitoe nywila ama password.
Aidha, inaelezwa kuwa uhalifu huu wa mitandaoni unafanyika kwa teknolojia za aina tofauti ambazo hubadilika kila mara. Hivyo serikali inasema imejipanga kuwekeza kwenye rasilimali watu na teknolojia za kisasa zaidi ili kukabiliana na tatizo hilo. Upendo Michael, Azam News, Dar es Salaam.